Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala ifdalihi washukru ala nawalihi wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Somo letu ni tafsiri surati Al-Alaq, na jana tuliona introduction, mukaddima wa sura, picha yake sura hii ikoje, na tukaona kwamba sura ni al-laili na si nahari. Ni sura ya mchana, ni ya usiku, imeshuka usiku kwa Mtume Muhammad, haikushuka mchana. Na tukaona mwisho wa yote, tukaona kwamba ushahidi mkubwa ni ile hadithi ambayo iko katika Sahihi Muslim na Sahihi al-Bukhari. Hadithi sahihi inahusiana na kwamba Mtume alifikiwa na Jibril alayhi salam, na akiwa kwenye pango, na aliyesema kwamba kafikiwa na Jibril ni Waraka bin Naufal, ambaye alikuwa mwanawazuoni mkubwa wa vitabu vilivyotangulia. Qala li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume, hadha an-namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa, huyu ni Namus. Namus ndio Jibril kwa lugha yao ya Kiibrania, kwamba huyu ni Jibril malaika huyu wa wahi ambaye nazzala Allahu ala Musa, Mwenyezi Mungu amemshusha mara kwa mara kwa Nabii Musa. Kisha akamwambia Mtume, ya laitani fiha jad'a, natamani ningekuwa wakati huo wewe utume unapokufika niwe mimi ni jad'a. Natamani wakati huo niwe ni kijana. Laitani akunu hayya, natamani niwe hai. Idh yukhrijuka qaumuk, wakati watakapokufukuza watu wako kutoka katika huu mji wa Maka. Yani awe hai wakati mtume atakapohama kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, awa mukhrijiyahum, hivi kweli watu hawa Maka watanifukuza mimi? Maana ni kitu ambacho hakiingia akilini, namna watu wale walivyokuwa wakimpenda mtume kabla hajapewa utume, mpaka walimuita Al-Amin, kwamba kwa anauliza awa mukhrijiyahum, hivi kweli watanifukuza kweli hawa? Qala na'am, sema ndio. Lam ya'ti rajulan qattu lam ya'ti rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udiya, hakuleta mtu yoyote mfano wa hiki wewe ulichokileta cha kwamba wewe ni mtume, ila alipigwa vita sana. Wa in yudrikni yaumuka, ikiwa ile siku yako itanidiriki mimi, hiyo siku ya kupigwa vita na hawa watu, ansuruka nasra muazzara, nitakunusuru nusra yenye kutiwa nguvu. Lakini hakukaa muda mrefu akafa. Hii ilikuwa ni ujazilio wa ile introduction, lakini leo ni vizuri tuisome tafsiri. Lakini kabla ya kusoma tafsiri tuzungumze ile mafahim tuliyozungumza jana, kwamba kuna waliodai kwamba sura ya kwanza ni Suratul Fatiha kushuka. Hii ina ukweli alafu haina ukweli. Habari ni sahihi alafu si sahihi upande mwingine.
Hiyo habari moja hiyo hiyo. Sahihi ni nini? Ni sahihi kwamba sura ambayo imeshuka nzima nzima yote, ya kwanza kushuka ikiwa nzima mwanzo mpaka mwisho ni Suratul Fatiha. Ama ya kwanza kushuka katika sura zote za msahafu ni hii Iqraa bismi rabbika alladhi khalaq. Sawa? Kwa ni sahihi kwamba sura ambayo imeshuka kwa ukamilifu wake aya zote, aya 7 ni Suratul Fatiha. Si sahihi kusema kwamba Suratul Fatiha ndio ya kwanza kushuka katika sura zote za Qur'an. Hapo imeeleweka. Wengine wakasema sura ya kwanza kushuka ni Suratul Mudaththir. Hiyo nayo ni sahihi, lakini sio sahihi pia. Ni sahihi kwamba sura iliyoshuka baada ya kipindi cha wahai kupotea, baada ya kushuka hii Iqra, wahai ulipotea kwa muda mrefu. Hata ile Wadhuha inaeleza hivyo, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mwenyezi Mungu hakukuacha wewe wala hajakubughudhi, hajakuchukia. Sasa sura iliyoshuka baada ya kupita kile fataratun nubuwa, ile kipindi kile cha utume kuchelewa, ni ya ayuhal mudaththir, ndio sura ya kwanza kushuka baada ya hapo. Imeeleweka vizuri? Sasa baada ya hapo tuingieni kwenye tafsiri. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ni mkarimu sana. Lakini leo tutakaosoma katika tafsiri ni iqra bismi rabbik, mpaka hapo tafsiri yetu itaishia hapo, iqra bismi rabbik. Hii iqra, jumhuri ulama, tunaposema jumhuri ulama ni wale ambao waliotuwekea sheria hizi tukazifuata, ni hoja inayokubalika. Jumhuri ulama, kundi la wanawazuoni wanaokubalika. Iqra imesomwa pamoja na hiyo hamza hapo, iqra, naona hamza tusakina, hamza yenye sakina, iqra. Lakini alisoma Al-A'sha na kisomo hicho kapokea kutoka kwa mtu mmoja aitwa Abu Bakar. Hao ni katika watu wa viraa, usomaji wa Qur'an. Na Asim anajulikana katika watu wanaojua viraa vya Qur'an. Ukimtaja Asim, hiki ni qiraa cha Asim, inajulikana. Sasa alisikika Al-A'sha akisoma Iqra, na ilikuwa ndo kawaida yake bila kuiweka hamza, akisoma Iqra Iqra badala Iqra, sema Iqra. Lakini unaposoma hii Iqra yapo masaili mbalimbali yanayopatikana. Na tunapokwenda sasa na tafsiri, ukisoma At-Tahrir wa Tanwir, amewahi kujuzisha kwamba hii Iqra ni fi'li lazim. Tutakwenda hivyo hivyo kwanza, alafu tutaelewana huko baadaye. Ni fi'li lazim. Pale anaposema, na pia amekubali kwamba ni fi'li mutaaddi, na hapo tunakubaliana naye sana kwenye fi'li lazim. Tutakuwa tuna, yani fi'li lazim Ni kitendo ambacho hakihitaji mtendewa. Pale aliposema walam yudhkaru lifi'li qaraa maf'ula, hakujatajwa kwenye kitendo hiki cha soma kwamba mtume asome nini, hakujatajwa kwamba asome, hakujatajwa maf'ul, li'annahu nuzila manzilatan lazim, kwa maana hiyo iqraa imewekwa katika daraja ya fi'li lazim, fi'li ambayo kitendo ambacho hakihitaji mtendewa. Kwa maana ndio maana ikawa kwamba iqra, soma, hakuambiwa asome nini eh? Naye shekhe huyu anasema annal maqsuda au jidil qiraa, kwamba makusudio yake patisha usomaji. Upatishe nini? Yani kaiweka kwamba ni maana wijidani, lakini maana ya pili akasema iqraa, hakujawekwa yule anayetajwa kwamba soma, kwamba usome nini. Mtume tukaambiwa soma, kinajaambiwa asome nini, lakini akasema lidhuhuri almaqru'in min almaqam, ni kwa sababu ya kudhihiri kile chenye kusomwa nafasi yake pale, katika nafasi yake, kwamba maana yake ni iqra ma yuha ilaika, kwa maana iqra ma sanulqihi ilaika, usome, ujitahidi usome kile ambacho tutakachokuletea katika wahyi. Kwa maana hii amri ya iqraa ni amri ambayo mtume kapewa kwamba aya yoyote itakayokuja katika Qur'an baada ya amri hii, ujitahidi uwe unadumu katika kusoma. Kwa maana ile iqraa ni amrun ala dawami, ni amri inayofidisha nini? Kudumu, kwamba udumu katika kusoma kila kile ambacho tutakachokuletea katika Qur'an. Aya zitakuja nyingi baada ya hii. Hii ni sura ya kwanza tu, ni kama vile kuambiwa hii ni sura ya kwanza na ni aya ya 5, lakini ziko aya nyingi ndani ya 6600 na ngapi kwenye Qur'an, 86, ngesa 6686, bado zinakuja hizo. Kila utakaoileta usome, ndio maana iqraa, soma. Hudhifa almaf'ulu au maamulu liifadati taamimi, kwamba usome chochote kitakachokuja. Au wengine akasema ikra, soma haya tunayokusomesha hivi sasa, lakini ni kila aya iliyokuwemo ndani ya Qur'an. Lakini haya maelezo ya kwamba hicho kitendo cha ikra asoma ni kwamba ni nafsi tuipatishwe usomaji kwa Mtume Muhammad kama alivyosema mwenye At-Tahriru na At-Tanwir. Haya maneno sio ya kweli, sio kwa mujibu wangu, lakini huyo ni alimu mkubwa, siwezi kusema mimi sio kweli. Nampambanisha na mwenzake, umefahamu? Nampambanisha na Al-Alusi, Abu Thana al-Mahmud Al-Alusi Al-Baghdadi, ambaye kazaliwa mwaka 1802 hii miladia, kafa 1854, yani kafa mwaka 1270 katika hii miaka gani? Miaka ya Hijiria, yani miaka hii ya Hijiria baada ya mtume kuhama, miaka tunaotumia Waislamu sasa. Kafa mwaka 1270. Huyu mtu ataka kumzungumza huyu ambaye kampinga nani? Alusi. Amekufa huyu bado kijana mdogo, kijana mdogo, lakini sio kwa vijana wote, ni kijana mdogo kwa kila kijana mzee na kwa mzee kijana. Kijana mzee ni yule anaanzia miaka 40 na kuendelea. Mzee kijana anaanzia 50 na kuendelea. Ukifika 50 wewe ni mzee kijana.
Lakini ukianzia 40 kabla 50 ni kijana mzee. Sasa kwa kijana mzee na mzee kijana, alikuwa kijana mdogo kwa sababu amekufa na miaka, ukitoa 1800, akafa na miaka 52 tu, 1802 mpaka 1854 amekufa kijana. Kaiandika tafsiri yake baina ya miaka 25 mpaka 30, Ar-Ruhul Maani. Kwa alikuwa mwanazuoni mkubwa. Huyu kampinga mwenye At-Tahrir wa Tanwir akisema walaysa al-fi'lu munazzala manzilati al-lazim, hiyo kitendo cha iqra hakijawekwa katika manzilatul lazim. Liona hapo, tuweke vizuri kwa wasomi kidogo, sawa. Lakini kuna ambao pia waliodai kwamba ni, kuna mwingine amekuja na hoja ya hii iqra bismi rabbika, akasema bei iliyokuwepo hapo ni bei ya ziada tu, haina kazi. Maanake hapa ni iqra asma rabbika ndio asli, iqra asma rabbika, yani hiyo bei ni ya taukidi, ya msisitizo tu, lakini haina kazi yote, kwamba iqra asma akiwa na maana uwe na kawaida ya kusoma jina la Mola wako kila wakati. Aliyesema haya ni Ubaida, naye pia kapingwa na huyu huyu Alusi na wanawazuoni wote kwamba na wengi iqra asma rabbika, kwa maana udhkuru sma rabbika, kwamba utaje jina la Mola wako kila wakati. Kwa nini huyu kapingwa? Hoja aliyolompinga wanasema kusingekuwa basi na maneno ya alladhi allama bilqalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kwa kalamu, kwa sababu kuna ikra rabbukal akram, kusingekuwa na hayo kwamba ikra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, ikra wa rabbukal akram. Yeye anavyotafsiri hapa, ikra bismi rabbika ladhi khalaq, dhukuru, litaje jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Khalaqal insana min alaq, litaje jina la Mola wako ambaye amemuumba mwanadamu. Khalaqal insana min alaq, ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra wa rabbukal akram, uendelee kulitaja sana jina, endelea sana kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wa rabbukal akram, na Mola wako ni mkarimu sana. Lakini kilionwa Mwenyezi Mungu ameunganisha iqraa hizi zilizoshuka aya tano hizi na alladhi allama bilqalam, ambaye amemfundisha mwanadamu kwa msaada wa kalamu. Kule kutajwa kamfundisha kwa msaada wa kalamu, mashekhe wanasema inabatilisha hii maana ya kwamba ikra maana yake litaje jina la Mola wako. Jamani, tunaelewana vizuri? Lakini usahihi ni nini? Natafuta namna nyepesi ambayo tutaelewana wote. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Iqra bismi rabbika, soma kwa ajili ya jina la Mola wako. Hapo kuna masala kidogo ambayo tutaelewana vizuri wote, kwamba sasa jawabu ni vipi kwamba iqra, soma, mbona hajaambiwa asome nini? Ikiwa kinachotakiwa kufanyika hakikutajwa, maana yake ni kuonyesha kwamba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tafsiri yake ilikuwa ni iqra ma yuha ilaika, soma kile ambacho unachopewa wahai. Yani hizi aya za Qur'an hazisome sana, lakini mimi na wewe ni soma kile ambacho chenye manufaa kitakachokunufaisha katika kupata nini? Radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeeleweka eh?
Ni ilmu nafi'i, kwamba usome elimu yenye manufaa. Ndio maana tukasema kwamba jana hii Suratul Alaq, moja ya jambo kubwa inalotufundisha ni kwamba tusome elimu zenye manufaa. Manufaa yenyewe ni yapi? Manufaa yatakayokupeleka katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elimu yote yenye manufaa, kama utasoma kwa ajili ya Mungu utamjua Mwenyezi Mungu. Lakini ilmu ambayo ni wajibu kusomwa ni hizi za moja kwa moja, watu wanaoziita elimu ya dini, si ndio? Alafu mbona hii iqraa, masala haya kwanza tuweke sawa, alafu maswali haya tuweke sawa, alafu ndo tueleweshane vizuri. Iqra bismi rabbik, mbona iqraa imeshuka bila bismillah? Mbona haikuanza sema bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Mbona haikuanza na bismillah? Na iqraa hii iliyokuwepo kwenye msahafu, mbona kuna bismillah? Umeeleweka? Ni maswali ambayo yanahitaji majibu, sio? Jawabu hii neno iqra bismi rabbika, na unaweza ukajiuliza swali lingine. Bismillah, Mtume mwenyewe anasema kwamba kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa aqta'u ajdam abtar. Jambo lolote ambalo la maana kubwa, jambo lenye uzito mkubwa ambalo halitoanzwa na bismillah. Yaani ukitaka kufanya jambo lako lolote bila kusema bismillah, hilo jambo halitokuwa na baraka, halijabarikiwa. Sasa mbona Mtume kapewa sura za Qur'ani, kapewa Qur'ani mara ya kwanza bila bismillahi? Na hilo ni jambo kubwa sana kuliko jambo lolote. Mashekhe wamejaribu kujibu swali hili kwamba ile bismi rabbika, iqraa bismi rabbika, maana yake ni hivi: bismi rabbika iqraa, sawa eh? Bismi rabbika iqraa, tayari kwa Mtume Muhammad yeye alikuwa anaambiwa bismi rabbika iqra, kwa jina la Mola wako soma. Tayari bismi rabbika. Lakini je, bismi rabbika ni bismillahi? Hilo swali lingine, sio? Bismi rabbika ni bismillahi? Kama hivyo ndivyo. Bismi rabbika ni bismillah. Kwa nini sasa asiambiwe ikra bismillahir rahmanir rahim, ili iwe bismillahir rahmanir rahim iqra? Kwa nini siwe hivyo? Hapo kuna vitu vilivyochungwa. Kuna kitu arububia na aluluhia, sawa? Arububia inahusiana na atarbia, malezi. Huwa waanza kulelewa, alafu ndio unaletewa mambo haya ya kiibada, kuabudu. Aluluhia ni masala yanahusiana na nini? Ibada. Hapo kuna masala rububia na masala uluhia. Moja kwa moja Mtume Muhammad katika hali ile ameanza na malezi, bado ni malezi ya utume alikuwa anaendelea. Kwa hiyo kukawekwa jina ambalo lahusiana na nini? Na malezi. Ni jitihada za ulama ambao nini ni Rabbu. Maana Rabbu ni jina la Mungu, na hili la shughulika na malezi. Na Allah maanake ni al-ma'luhu, mwenye kuabudiwa. Ndio maana Allah imetokana ilahun, na ilahun maanake ni maaluhun, mwenye kuabudiwa.
Ndio maana unasema la ilaha illa Allah, hapana la ilaha, hakuna mwenye mola yoyote anayestahili kuabudiwa, la anayestahiki kuabudiwa, sababu ya neno ilahu, illa Allah, illa Allah. Sababu Allah ni maabudun wahidun samad, mwenye kuabudiwa. Sasa haikuanzwa na bismillahi kuambiwa kwamba ikra bismillah, maanake moja kwa moja angeondoshwa kwenye malezi akapelekewa kwenye kuabudu moja kwa moja. Na hali ile ni kwamba kumeanzwa malezi alafu ndo apewe, ni katika kulea nyoyo, kwamba nyoyo, moyo unaulea kidogo kidogo. Wengine wakasema mazingira yale ya kumuona Jibril alayhi salam, Mwenyezi Mungu alishajua kwamba ni mazingira ambaye yatamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe katika hali ngumu, shida kubwa. Basi kumliwaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikashuka kwa bismi rabbika, iqraa bismi rabbika badala iqraa bismillah. Inaeleweka? Katika Al-Itqan fi Ulum al-Quran, kitabu Al-Itqan Imamu Suyuti, ni kitabu cha Imamu Suyuti hiki, amesema kwamba ndani ya kitabu hicho kuizungumza hii iqraa bismi rabbika, asema innaha jadiratun bi an tusamma unwan al-Quran. Hii iqraa yastahiki kuitwa kwamba ndiyo anwani ya Qur'ani nzima. Kwa nini? Lianna unwana alkitabi yajma maqasidahu, kwa sababu anwani ya kitabu ndio inayokusanya makusudio ya kile kitabu. Kwa ile iqraa bismi rabbika yote ile ni anwani ya Qur'ani nzima, kwamba maana yake ni nini? Kabla ya kusoma Qur'ani ujitahidi uwe na isti'adha, sawa? Ile isti'adha kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu. Isti'adha inakupeleka moja kwa moja kwenye rububia, kwenye rububia ile rabbuka bismi rabbika, sawa eh? Ile isti'adha moja kwa moja inakupeleka kwenye arububia, maanake nakuomba a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya sheitani mwenye kukaa mbali na rehma yako. Sasa ukianza Qur'an watakiwa uanze hivyo, a'udhu billah minash shaitani arrajim, sawa? Ndivyo tunavyoambiwa, na ndio sharti ya kusoma Qur'an. Wa idha qara'ata alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anatuamrisha ndani ya Qur'an. Ukisoma Qur'ani, pindi unaposoma Qur'an, anza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa iqra imekuja hivi, iqra bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako. Hii kuambiwa soma kwa jina la Mola wako yaonyesha kwamba ni unwani al-Qur'an, yaonyesha ni anwani ya Qur'an, kwamba Qur'ani yatakiwa iengwe engwe vipi, isomwe somwe vipi. Lazima uwe na isti'adha, kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu. Ukimtaka hifadha Mwenyezi Mungu, umekubali kwamba Mwenyezi Mungu ndio mlezi, sawa eh? Maana anaelea ni yule anayekuhifadhi, sawa. Hata unavyoona kuku wanavolea wale watoto wake, wale anawahifadhi, anawakinga. Hakuna malezi yasiokuwa na kinga, ndivyo sivyo? Kwa ile bismi rabbika inakupeleka kwenye isti'adha, kwenye kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu. Ikikupeleka kwenye kumtaka hifadha Mwenyezi Mungu, ndani yake kuna rububia. Sitakwenda pamoja. Kuna ile rabbu, Bismi rabbika, kwa jina la Mola wako, kwamba iqra bismi rabbika, manake usome Qur'ani hali ya zikawekwa nyingi katika hadaiku arrahi waraihan, akaziweka nyingi hapa, lakini lengo utaona ni kuchunga ile rububia, ile rabbika, bismi rabbika. Akasema iqra ya Muhammad, maana iqra bismi rabbik, manake iqra ya Muhammad, soma ewe Muhammad, ndio maana iqra. Ma yuha ilaika, kile ambacho kinachopelekewa wahi kwako, au ma nuzila ilaika, au kilichoteremshwa kwako, au ma umirta biqiraatihi, au lichoamrishwa kukisoma, mutalabisan, hali ya kuvaana, mutalasiqan, hali ya kugandamana, mustainan, hali ya kutaka msaada, muftatihan, hali ya kuanza, mutabarrikan, hali ya kuomba baraka, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Imeeleweka hapo? Ndio asili ya kuja bismi rabbika, isiwe bismillahi iqraa bismillahi rahmani rahim. Haikuwa hivyo, ikawa iqraa bismi rabbika, kwa sababu hapo ni mwanzo anapewa utume, ni kwamba anakabidhiwa al-uluhiyya, yale mambo yanahusiana na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu amemtangulizia rububia, kumliwaza, sawa eh? Amemtangulizia nini? Ulezi, atarbia. Na hata kama mnakumbuka tukitoa sababu kwamba kwa nini imekuwa qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi ilahin nasi, Sema najilinda kwa Bwana wa watu, rabbi nasi. Rabbi ni jina la Mungu, ndio rabbi nasi. Alafu maliki nas, mfalme wa watu, si ndio? Maliki ni jina la Mungu. Ilahi nas, muabudiwa wa watu, ndio Mola wa watu, si ndio? Kwa nini isingekuwa tu iqraa bismi rabbi au iqraa bismi maliki? Iqraa qul bismi rabbi, qul bismi maliki, qul bismi au qul a'udhu bi rabbi nasi, sio qul a'udhu bi ilahin nas. Kukaja na mlolongo, imeanza Rabbu, ikaja Maliki, ikaja Ilahi. Unaona, ilahi ni stage ya mwisho kabisa, kwa sababu kumechungwa ala muraati sunanil insania, kuchunga zile minyenendo za wanadamu, kwamba mwanadamu akipata tatizo mara mtu wa kwanza, yani atakayemuona kwanza kabla hata ya Mungu, ndio kawaida wanadamu wengi, anaenda kwa mlezi wake, ima mzazi au mlezi, na tatizo kadha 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 bwana, si ndivyo inavyokuwa? Ndio ikatangulizwa Rabbi kuchunga nini? Sunanul insania, sunanul basharia. Tatizo likiwa kubwa, anaenda sasa kwa Maliki. Kama ni ugonjwa mwanadamu akipata tatizo huwa haendi kwa daktari moja kwa moja, anaenda kwa mlezi, ndivyo sivyo? Mlezi wake, na shida kadha kadha, huyo mlezi ndio aone hii kwangu siwezi, tumpelekee Maliki, Malikul Amradh, mfalme wa magonjwa. Ni nani? Daktari. Daktari imekwenda Malik, imeshindikana. Daktari mwenyewe anamwambia bwana, hili swala sasa kamwombeni Mungu. Ilahi ndio inapatikana nini? Ilahi. Wa anna ila rabbika rujaa, wa anna ila rabbika rujaa, kwamba na kwamba Mola wako ndio marejeo. Basi hapa kukaanzwa hivyo hivyo kuchunga nidhamu hiyo, kukaanzwa na arububia, ndio atakayoelewa vizuri.
Kwamba mlezi wako katika jambo hili, maanake bismi rabbika akimkusudia kwamba mlezi wako katika hii kazi naokupa ya utume hivi leo ni mimi Mola wako, ndio makusudio ile bismi rabbika. Jamani, imeeleweka hapo? Haya, sasa turudi tuwe pamoja. Kwa hiyo iqraa, soma, muftatihan bismi rabbika, wengine wametenda hivyo, hali ya kuanza kwa jina la Mola wako. Kwa ile jaru na majurur ni mutaallaqi bihali fa'ilin mahdhuf, takdiruhu iqraa mutalabbisan bismi rabbika, soma hali ya kushika, ya kuvaana na jina la Mola wako. Hapa manake pia twasomeshwa nidhamu ya kusoma Qur'an. Ukisoma Qur'an uwe ni mutalabbisan bismi rabbik, uwe unashikamana na jina la nani? La Mola wako. Manake Qur'ani kitabu kitukufu, usije ukasoma Qur'ani mutalabbisan bismi shaitan, bishaitan, kwa kushikamana na shaitan, au mutalabbisan binnas, au aliyakuwa unashikamana unafungamana na watu. Lakini iqraa bismi rabbika, make mutalabbisan bismi rabbika, au mubtadian bismi rabbika, hali ya kuanza kwa jina la Mola wako. Maanake usije ukaisoma Qur'an hii qiraa inakwambia bila kusema bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hapa twasomeshwa kwa kutumia iqraa bismi rabbika, hapo twasomeshwa adabu ya kusoma Qur'an. Malaika iliyokuwa wazi ni kuanza na bismillahir rahmanir rahim, lakini kuna talwihi kuna atalwihi. Talwihi yenyewe kuna hii bismillah ni ishara, kuna ishara tu ambayo ni talwihan na kuna ishara ambayo ni nini? Sarihan, tasrihan. Ishara ya talwihi lile bismi rabbika, ukifuatilia ukaenda kuchukua huko utakuta ndani yake kuna a'udhu billahi minash shaitani rajim kwenye hiyo bismi rabbika kama tulivyoona, alafu ndio uje bismillahir rahmanir rahim. Na pia inaonyesha maqam ya Qur'an, kwamba maqam ya Qur'an ni pale mutalasikan, yule aliyesema kwamba iqraa mutalasikan bismi rabbik, soma hali ya kugandamana na jina la Mola wako. Ni kwamba ujitahidi kwamba ile Qur'an uisome kwa ajili ya Mungu, na ikiwa hivyo, wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Ikiwa hivyo ukisoma namna hiyo kwamba utakaposoma Qur'an tutakujalia wewe jannaka, tutakuwekea wewe, tutakuwekea bainaka na baina yako wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na baina wale ambao hawaamini akhera, hijaba mastura, kizuizi, kinga yenye kustiri. Mungu anakupa kinga kwa kusoma Qur'an. Lakini ilipokuwa kwamba mustainan bismi rabbik, manake ni kwamba hali ya kutaka msaada kwa jina la Mola wako, Kwa kutaka msaada kwa jina la Mola wako, manake hapo ni anakuambia kwamba waliotafsiri hivi ni kwamba Qur'ani ina msaada, na hiyo ndio hakika. Si hizo kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, zote ni sura za kinga. Ayatul Kursi, Mtume katuambia atakayesoma Ayatul Kursi wakati wa kulala shetani hamkurubii. Hawa wachawi mashetani ni na kaonyesha namna qul a'udhu, qul huwallah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas inaposomwa unatakiwa usomeje wakati unalala, kwa kupuliza afu ukajipaka mwili mzima. Hiyo sasa maana yake ni iqraa musta'ina bismillah, soma hali ya kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Na Qur'ani ni msaada wa nyoyo pia, unafanya nyoyo zinakuwa laini. Awalam yaani lilladhina amanu an takhsha qulubahum bidhikrillah, haujafika ule muda tu wa watu kunyenyekea nyoyo zao bidhikrillah, kwa kutumia dhikri, bau ya isti'ana, kwa kutumia utaji wa Mwenyezi Mungu. Wama nazala minal haqi, na kile Mwenyezi Mungu alichokishusha katika haki ambayo ni Qur'an. Kumbe Qur'ani ina tabia ya talyinul qulubi, kuzilainisha nyoyo. Kwa hiyo unaposema iqraa musta'inan bismillah, soma Qur'an hali ya kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu Qur'ani ni msaada, ni msaada wa nyoyo. Innal quluba tasda kama yasda'u alhadidu, nyoyo zapata kutu. Mtume anasema kama chuma kinavyopata kutu. Wakauliza masahaba, fama jalauha jilauha ya Rasulullah, nini ile tupa ya kuondoa ile kutu, kile chombo cha kuondoa kutu ni kipi hicho? Akasema dhikrul maut wa tilawatul Quran, kukumbuka kumbuka kifo na kusoma mara kwa mara Quran. Kwa hiyo manake hapo ni iqraa bismi rabbika, itakuwa imeswilihi iqraa musta'inan bismi rabbika, soma hali ya kuwa ni mwenye kutaka msaada kwa jina la Mola wako. Ama iqraa muftatihan bismillah bismi rabbika, soma hali ya kufungua huko kusoma, kuanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu Qur'ani ni amru dhibal, kama amru dhubal ni jambo kubwa sana Qur'an. Tosheka tu kwamba ukishika Qur'an umeshika maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu hayo maneno si ya hapa ardhini, ni maneno yaliyotoka lauhi mahfudhi, yalipotoka mbingu ya juu kabisa yakaletwa mpaka mbingu ya dunia, yakawa yanamshukia mtume kidogo kidogo. Ndio Qur'ani ulioishika wewe unaosoma. Basi hii ni amru dhubali. Kama ni amru dhubal, jambo ambalo ni kubwa sana, lazima uanze kwa bismillah, kama vile tulivyotoa ile hadithi, kullu amrin dhibali la yubda'u bihi bi bismillahir rahmanir rahim. Kila jambo ambalo ni kubwa ambalo halianzi kwa bismillah fahuwa aqta, hilo jambo limekatika, halina baraka, ni ajdhamu abtar, halina baraka. Kwa hiyo ikawa bismillahi muftatihan, iqraa muftatihan bismi rabbika, imeswilihi hapo kwa sura hiyo. Soma hali ya kuanza kusoma kwa jina la Mola wako, maana yake usisome Qur'ani bila kusema bismillahi rahmani rahim. Nadhani hapo sual masala haya, kwa nini imekuwa ni anwani al-Qur'ani yanaonekana wazi. Kwa nini kusisemwe iqraa bismi rahmani rahim, iwe bismillahi rahmani rahim, iwe iqra bismi rabbika? Nadhani masala haya yameeleweka. Lakini kuna masala mengine mapya. Kuna mwingine anasema iqra bismi rabbika, isome Ruhul Maani, isome Hadai kwa Ruhi wa Raihani, nadhani pia katika Ruhul Maani hii iqra, soma ile tafsiru al-Maraghi, tafsiru al-Maraghi, tafsiru al-Marghi, tafsiru al-Marghi. Lakini rahisi soma Hadaiku ar-Ruhi war-Raihani, utaona kuna mmoja alidai kwamba hii iqraa bismi rabbika, sentensi hii, yani jumla hii sio katika Qur'ani. Ndio kusoma, yani ukishashangaa tu ndio ushasoma kwamba iqra bismi rabbika hii sio katika Qur'ani. Hoja yake ni nini? Na hawa watakuwa ni Mu'tazila tu, ni watu wanaotumia akili. Hoja yake anasema lianna al-amra bitahsili shay'in ghairu dhalika shay'in, Sababu ya amri ya kupatisha kitu sio hicho kitu kinachopatishwa. Hoja al-amru bitahsili shay'i ghairu dhalika shay'i, amri ya kukipatisha kitu sio hicho kitu. Maana yake katuambia soma kwa jina la Mola wako, sawa? Ina maana kuna kitu ambacho chatakiwa kusomwa. Hicho kinachotakiwa kusomwa ni Qur'ani, si ndio? Manake ikra ma yutla alaik, ikra ma yuha ilaik, soma kile ambacho utakacholetewa wahi, na ni Qur'an. Kwa anaposema kwamba ikra, soma, bismi rabbika, manake isome Qur'ani kwa jina la Mola wako, au soma ilmu mbalimbali nafia kwa jina la Mola wako. Hii amri sio katika hicho kitu kinachoamriwa kusomwa, ni kitu tofauti, sawa eh? Maana ukimwambia mtu nenda shule, kule kwenda sio shule. Shule ni kitu kingine na amri ya kwenda kitu kingine. Ndio asema al-amru bitahsili shay'i ghairu dhalika shay'i. Imeeleweka sasa? Amri ya kukupatisha kitu sio kitu hicho. Manake hapo mtume anaambiwa asome kila atakacholetewa. Manake kule kwamba yani iqra ma sanulqi ilaika, soma kile ambacho atakachokuletea we Muhammad. Iqra ma nuhi ilaika, soma kile ambacho tutakachokupa wahi. Ni Qur'an. Kwa hiyo ina maana huo wahi haikuhusiana na hii amri, amri kitu kile. Imeeleweka sasa? Sasa kuna mwamba kasema iqra bismi rabbika, hiyo sio katika Qur'an. Hii haihusiani na Qur'an. Kina imeeleweka eh? Kwa hoja hizo jawabu, qama al-ijma'u annaha min jumlati al-Qur'an, imesimama ijma, mapatano ya wanawazuoni kwamba hiyo ni katika Qur'an, hususan ma ithbatiha fil masahif, haswa haswa kule kuthibitishwa kwake, kuthibiti kwake ndani ya masahafu, bikhatwiha, kwa hati yake, kwa ule mwandiko wake, iqra bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ingekuwa ile ingeondoshwa ile, sawa eh? Min ghairi nakir, pasi na mtu yoyote ambaye kapinga zaidi ya huyu bwana. Sasa mwisho anakuambia faulima minhu, imejulikana kutokana na hilo, annaha, kwamba hiyo iqra bismi rabbika min jumlati alqurani, ni katika jumla za Qur'ani, ni katika Qur'ani nayo. Taamal, zingatia. Kwa unaposoma Qur'ani kuna mambo mengi eh? Kwa hiyo kwamba hiyo nayo ni katika Qur'ani, kwa sababu mtume mbona naye kaisoma. Kwanza anaambiwa iqra ni mtume, lakini naye akisoma kwenye swala sema iqra bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hakusema aqra bismi rabbikal ladhi khalaq, nasoma kwa jina la Mola wangu ambaye ameumba, sababu ile ni Qur'ani. Yeye mtume angekuwa anasoma aqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, nasoma mimi Muhammad, si ndio nimeambiwa ikra, soma, basi akra unasoma bismi rabbikal ladhi khalaqa, kwa jina la Mola ambaye ameumba kila kitu, kwa sababu ni Qur'ani, ni sunnatullahi kad khalat walan tajida fi sunnatillahi tabdila, ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu ambao umeshapita na hutopata katika mwenendo wa Mwenyezi Mungu mabadiliko. Qur'ani haina kubadilishwa badilishwa, ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Umeeleweka eh? Ukisoma kuna masala ya mwisho ya bismillahir rahmanir rahim. Mtu wa kwanza tunasomeshwa kwamba katika baadhi ya ulama, nilisoma kwenye kitabu kinachoitwa Shamsul Maarifi, na usikadhani ni Shamsul Maarif al-Kubra, Ni Shamsul Maarifi, ni kitabu. Anasema ya kwanza kumshukia hii bismillahir rahmanir rahim. Bismillah. Kwa nini tuisema bismillahir rahmanir rahim? Ndio ile ile bismi rabbika, si ndio? Kwa mtume ile ni bismi rabbika, sisi ni bismillahir rahmanir rahim. Na ni kwa mtume kwa wakati wake, sio wakati wote. Ni ule wakati akishukishwa nini? Qur'ani kwa mara ya kwanza. Haikuwa ni bismillah kwake, ni bismi rabbika. Wa kwanza kushushwa hii alikuwa Nabii Adam alayhi salam.
Hiyo bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim ilikuwepo tangu wakati wa mitume. Nabii Adam aliposhushiwa hiyo bismillahir rahmanir rahim akasema, alana alimtu anna dhurriyati la tu'adhabu binnar ma damat alaiha. Hivi sasa nimejua kwamba kizazi changu mimi hakitoadhibiwa motoni muda wa kuwa kizazi hicho, maadamat alaiha, muda wa kuwa hii bismillahir rahmanir rahim alaiha, ipamoja na kizazi hicho. Ala bimaana musahaba, Kwamba kumbe bismillahir rahmanir rahim kwa nini iwekwe katika kila sura unaosoma? Kwa mujibu wa haya maneno sasa ni kwamba ni kinga ya moto kwa ummati Muhammad. Ndio maana ikawa kwamba uanze na a'udhu billahi minash shaitani rajim, uje bismillahi rahmani rahim. Faida yake nini? Ni kinga ya moto. Alafu ilishushwa pia kwa Nabii Ibrahim wakati akiwa katika, yaambiwa akiwa katika ule moto wa Namrudh, kwamba wakati anaunguzwa katika ule moto, wakati anaingia kwenye ule moto sasa anaingizwa na Namrudhi. Si kama Namrudhi ni ule mfalme ambaye alikuwa amedai naye ni Mungu, sawa? Alikuwa anapatikana wakati wa Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alivyompinga kwamba yuko Mungu mmoja, akaamrisha majeshi yake wamkamate Nabii Ibrahim, alafu kuwekwe tanuru la moto, alafu aingizwe Nabii Ibrahim ndani ya moto. Sasa wakati ule anaingizwa kwenye moto, yaambiwa kwamba aliambiwa aseme bismillahir rahmanir rahim wakati anaingia ule moto ukawa bardan wa salaman ala Ibrahim. Ndio yakaja Mwenyezi Mungu akauambia ule moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ni aya hii, si ndio? Kuwa iwe moto baridi na salama kwa Ibrahim. Angewaambia tu kuwa baridi, ingekuwa ni baridi yenye kuua. Lakini akawaambia kuni bardan wa salaman. Manake hata hapo inatuonyesha kwamba kuna baridi ambazo sio salama. Ala Ibrahim, basi unaona ilimsalimisha na moto. Lakini bismillah ilishushwa kwa Nabii Musa alayhi salam, akamshinda Firaun. Alimshinda Firaun pale ambapo alipoambiwa akapige nini maji yale, alianza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa bismillahir rahmanir rahim waona ni kongwe, ni aya katika aya kongwe, kuonyesha kwamba ni aya katika aya kongwe. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Hiyo si aya, ni aya kongwe sana, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo Nabii Musa alayhi salam yeye wakati anaipiga ile fimbo Ambayo ndo Firauni alizama kwa fimbo ile, kwa sababu bahari ilipasuka, ikawa nchi kavu, akapita. Firauni kuona vile na Haman wakamfuata kuona kwamba watapita pale, maji yakawazunguruka, ikawa ndio sababu ya kughiriki Firauni. Mungu atujalie atupe uhai kufikia kusoma sura hizo, Suratul Qasas, tutaona vizuri habari hizo. Lakini kwa bismillahir rahmanir rahim, qahhara biha firauna wa junudahu, alimshinda kwa baraka hiyo bismillah. Ndio maana pale wengine wakasema iqra bismi rabbika, maana yake ni kwamba iqra mutabarrikan bismi rabbika, soma hali ya kutaka baraka kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo utaona kwamba bismillah sisi tuacha, ukila husemi bismillah, ukitoka nyumbani husemi bismillah, ukianza kulala husemi bismillah, ukianza kusema husemi bismillah, ukianza kadha, kila jambo unalotaka kufanya anza na bismillah. Wazee wa zamani walizingatia bismillah, hata akianza kumsingi wake kujenga jengo. Ndio maana kuna majengo tangu mwaka 1800 mpaka halina ufa. Jengo lilojengwa miaka 5 iliyopita lina ufa. Sasa mtu anakurupuka tu, anaanza tu. Ni anza na bismillah. Ukianza kuanza kuuza vitumbua vyako vile mama ntilie, unaanza bismillahir rahmanir rahim. Nyie ambao sio watu wa vitumbua, chochote utakachoanza nacho bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu atuafikishe. Manake iqraa muftatihan bismi rabbik, anza soma hali ya kuanza na jina la Mola wako. Tumalizia iliposhuka kwa nani, kwa kisha ikashuka kwa nani? Kwa Nabii Suleiman alayhi salam. Iliposhuka hiyo, malaika wakamwambia, yani alipoletewa hiyo bismillahir rahmanir rahim, malaika wakamwambia alana wallahi qad tamma mulkuka fahiya ayatu rahma wal amani lirusulihi wa umamihim. Ndio maneno malaika walimwambia Nabii Suleiman, hivi sasa tunamuapa Mwenyezi Mungu ufalme wako umetimia. Fahiya ayatu rahma, ni aya ya rehma, wal amani, na aya ya amani, lirusulihi, kwa mitume wake, wa umamihim, na nyumati zao, ummati Muhammad. Aya yetu ya rehma ni bismillahir rahmanir rahim, miongoni mwa aya za rehma. Lakini angalia kuonyesha kwamba ulitimia ufalme wake, ile barua aliyomwandikia Balqis, anwani yake alianza innahu min Suleiman, ndio address. Alafu lengo la barua, kwa sababu ni military letter hii, barua za kijeshi hazina maneno mengi kwamba salamu ikufikie wewe ambaye uko mbali na upeo wa macho yangu, unapoteza muda. Ni kwamba imeanza tu innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Dhumuni la barua alla ta'alu alayya wa atuni muslimina, kwamba msinifanyie jeuri, msinifanyie kibri nyinyi, maana kuwa naabudu jua badala ya Mungu, wale kina Balkis, na mnijilie hali ya kuwa muslimin, mmeshasarenda, ni Waislamu Mmefuata sheria za Mungu hali ya kuwa ni Waislamu. Na kweli ndio maana utaona kwamba ukatimia ufalme wake, baada ya pale hakuchezewa tena, kwa sababu kuonyesha kwamba ulitimia ufalme wake, Mwenyezi Mungu aliwapa watu wake hii teknolojia tunaiona sasa, hii ya sasa hivi. Sasa hivi unaweza kuhamisha faili sasa hivi. Zamani miaka 10 15 iliyopita watakiwa upeleke faili, mafaili yako au upeleke Marekani au wapi, itabidi maafisa au delegation kubwa itoke hapa Tanzania ipeleke mafaili kule, Itakaa zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, mwezi kupeleka faili tu. Sasa hivi unarusha tu pap, mara moja, dakika tu, sekunde, kwenye upepeso wa jicho. Teknolojia hii alipewa, ilikuwepo wakati wa Nabii Suleimani alayhi salam, pale ambapo hii bismillahir rahmanir rahim kufanya kazi. Tuko kwenye bismi rabbika mabwana, eh? Tuko pale pale bismi rabbika. Ni kwamba ili kufanya kazi hiyo bismillahir rahmanir rahim vizuri, alipoita lile baraza lake la mawaziri, anawauliza man yaatini biarshiha, ayyukum yaatini biarshiha, nani kati yenu ataweza kuletea ile ikulu yake yote isombwe yule Balkisi, ikulu yake yote mletee mimi hapa. Nani hapa lipo hapa kwangu, ikuluni kwangu, nani anaweza? Jini kasimama haraka haraka, maana ana uwezo kwamba anaweza akaruka hapa mpaka Maka sasa hivi, eh? Mungu amewapa uwezo. Kwa hiyo kwa uwezo wake kaona hao wengine hamna kitu. Sasa ana atika bihi kabla an takuma min maqamika, mimi naweza nikakuletea hiyo arshi, hiyo ufalme wake wote na yeye akiwemo ndani, kabla wewe hujasimama hapo ulipokaa, maana alikaa kwenye kiti chake. Faqala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema Asif ibn Barkhiya mwanadamu, akasema yule ambaye indahu ilmu min alkitab, ana elimu. Angalia hapa neno elimu, ilmu min alkitab, ilmu kutokana kitabu maalum, fani maalum hiyo, eh? Ana atika bihi, mimi naweza nikamleta yule, kaileta arshi yake na yeye, kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla jicho lako halijapepesa, kabla hujafanya hujapepesa jicho. Ndio teknolojia hii sasa. Kabla upepeso wa jicho, mafaili yanaweza akafika Marekani au unayoyataka, eh? Na akajibiwa ndani ya sekunde tu, akakujia na ukafanya kazi zako, hamna haja ya kusafiri. Basi ilikuwa yeye kaileta, hawa walikuwa mbali zaidi. Maana yake hii teknolojia ya sasa haiwezi kuhamisha nyumba ya mtu, kuhamisha ikulu kwa sekunde yote, na huyo mwenye ikulu yake, alafu mpelekee mfalme amtazame. Kwa hiyo hiyo yote ni power ya bismillah, ndio hiyo power ya bismi rabbika. Ndio maana akaambiwa ikraa bismi rabbika, kwa maana bismi rabbika, ukisoma bi bismillah, ukasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhana, kutegemezea jambo kwa Mungu. Hii bismillahir rahmanir rahim ina maana kubwa sana, eh? Hiyo ndio maana akaambiwa iqraa bismi rabbika. Hawa wenzake waliambiwa tu maneno maneno, lakini yeye akaambiwa wewe jambo lako kubwa, ukitaka utawashinda watu wote kwa elimu, kwa sababu ya elimu. Sasa ukipata elimu umeshinda watu wote. Ye mtume kawashinda wote kwa sababu ya elimu, akawa ni khairu khalqillahi kullihim. Moja ya sababu ni elimu. Faka nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karam. Kawashinda mitume wote. Mtume tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, wala sio kufuru kusema kawashinda mitume wote. Hao mitume wameshindana daraja, tumewapa daraja kubwa zaidi baadhi yao kuliko baadhi nyingine, ndio Mungu anavyosema. Kwa hiyo ile ikraa ni uasisi wa heshima kubwa ya mtume katika ulimwengu, imeanzia pale kwenye suala la kusoma ikraa. Lakini kusoma gani huko? Bismi rabbik. Iwe nidhamu ya kusoma iwe ndio hivyo, bismi rabbik. Faqara Rasulullah bismi rabbih, akasoma Mtume Muhammad kwa jina la Mola wake. Fakana khaira al-anami wa khaira khalqi llahi kullihim, akawa ndio mbora wa watu wote na bora wa viumbe wote.
Unaona hiyo ikra bismi rabbika, hiyo bismi rabbika ina ujumbe mkubwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fatabi'una ahsana. Tuishie hapa hapa mabwana kwenye iqraa bismi rabbika. Kesho Allah akitupa nafasi tusome alladhi khalaqa, na tukipata nafasi kubwa khalaqa al-insana min alaq, lakini kesho tukusudie tuisome alladhi khalaqa. Hakuna haja kumaliza sana, tumalize kuelewa, tusimalize sura. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Subhanaka Allahumma bihamdik la ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.